Ama kweli Kimaro, jana nilikuacha maskini, leo umevaa shati jipya na saa mpya tena ya bei ghali. Hii ni vita bonus nini au Marekani na Irani wewe inakusaidia?
We kwani shida yako ni nini? Fanya kilichokuleta bwana. Biashara inabadilika, yaani lazima uendane na hali ilivyo.
Hali gani bwana? Hebu acha kutuchanganya akili na wewe. Unatunasi kama watoto wadogo eti. Marekani imekupigia simu nini? Ikakwambia Kimaro ongeza bei.
My lord.
Yaani we mwalimu bwana, wewe una maneno kweli yani.
Mimi nimeombewa kuonaga tu kwa urahisi, kwa haraka haraka. Yaani mimi nikianza tu kukuangalia unaanza kunenepa ghafla. Yaani hatujala hata harusi, hakuna sherehe, hujatunzwa, hujapewa hela yote, hakuna mafanikio yanayoeleweka. Uje kuna kitu si cha kawaida hapo.
Yaani binadamu bwana, watu wasipate hela yani. Wakipata hela kidogo tu mnaanza kuwahukumu. Sijui mkoje vile.
Haya baba, tumekusikia. Maana naona na wewe unaleta utetezi. Na watu wakikaa kimya sana mnaanza kuwaogopa vile vile.
Sasa basi niulize tu, kwani wewe kwamba shida yako ni nini?
Nataka nijue hii vita inawanufaisha nyinyi tu kwa njia halali au kuna usajili mpya umeingia?
A few moments later.
Ah, Bichala za siku mama, maana hatujaonana siku mbili tatu hizi tangia siku ile kituoni pale ukamchachafya mwenzio ukakimbizana naye. We bwana wewe.
Akwende zake bwana kule. Mshenzi wa tabia tu yule.
Nipe habari Bichala, mambo yanakwendaje kwa mtaani? Maana si unajua tuna nyinyi wazee wa nyepesi nyepesi.
Nyepesi nyepesi wapi na we mzee Hamisi? Lakini kuna jambo lanitatiza sana kichwani mwangu mzee Hamisi.
Bila kuwa na shaka niambie tu jambo gani hilo?
Mzee Hamisi, yani kuna kitu kinanipa mashaka sana. Vijana wameanza kuwa na pesa za ajabu unajua.
Bichala, hiyo sio bahati, ni njia tu.
Wewe naye usinichanganye akili. Njia gani hiyo ambayo wengine hawana?
Njia za gizani Bichala, wewe hukunielewa hapo nilivyokuambia ni njia tu, ni njia watu wanatumia. Zinatumiwa kwenye mwanga wa vita, lakini kuficha ukweli. Yaani watu wanasingizia vita wakifanya kama vile ndio kifichio, lakini kiuhalisia wana mambo yao.
Wewe mzee Hamisi unamzungumzia kama nani? Yaani akina nani?
Shida usiyoielewa we Bichala, majina huwa hayatajwi, lakini macho yangu yanaona kila kitu.
Jamani. Sasa wewe mzee Hamisi, kama unaona na kama ukiona, kwa nini usemi?
We Bichala, acha kuchukulia mambo kawaida kawaida namna hiyo. Hebu kuwa mtu mzima kidogo, kwa sababu wakati mwingine kusema ni kujitafutia matatizo. Unajiweka mwenyewe kwenye shimo, alafu unajichimbia mwenyewe shimo kujiongezea. We vipi? Useme he, watakuondoa roho. Ha, mambo yanakwenda vizuri kabisa yani, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Watu wanalia na mafuta, sisi tunahesabu pesa tu. Lakini jamani, hivi mnazingatia hili nyie? Hii biashara ni hatari. Wewe acha uoga bwana, hatari ipo kwa wanaoogopa tu. Yaani wale waoga waoga peke yao ndo kuna hatari. Sisi tunatawala hofu ya watu. Mkuu, kiachana na huyu mwoga mwoga, hebu tuzungumzie jambo la msingi. Mzigo umefika salama, hakuna aliyeshuku unajua eh? Yes, hiyo nzuri sana. Nafurahishwa sana kusikia vitu kama hivyo Hasani. Wewe ndio mtu ninayekutegemea kwa sasa. Yaani uko vizuri sana tena sana. Yaani kumbukeni, jina la mchezo ni vita. Yaani vita hii ndio tunaitumia kwa mambo yetu. Kila mtu ataamini kila kitu kimepanda kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tusimame hapo hapo. Sawa, najua ndio mimi ni muoga na mnanichukulia hivyo. Tukiachana na uoga wangu na ile mirungi na bangi je, imefikaje? Hiyo ndio dhahabu yetu kwa sasa. Yaani hiyo lazima ifike kwa usalama mwingi. Punguza uoga baba. Mkuu, vipi kuhusiana na polisi? Unalionaje hili? Kwenye hilo ondoa shaka kabisa Hasani. Kuwa na amani kabisa. Baadhi yao wako upande wetu.
Kimaro, Kimaro, leo nimeona message kwenye simu yako.
Kumesha kucha. Meseji gani?
Jina la Neema, anakuuliza leo tunakutana wapi? Huyo ni nani?
Huyo ni mteja tu.
Unaniona mimi mwenda wazimu eh? Mteja anakuita mpenzi.
Na we mke wangu umezidi. We naye bwana unachunguza sana.
Ukiona hivyo, ujue na wewe unaficha sana.
We naye Chekunde bwana, kuwa mtu mzima na wewe. Vitu vingine unakuwa unachunguza chunguza kama mtoto yani. Sio kila kitu kinafaa kujulikana nyumbani.
Aha, hunijui. Basi ujue kuna siku ukweli utajileta wenyewe. Na nitajua tu.
Hivyo wenzangu jamani, hii hali mnaionaje? Hii hali ya maisha inazidi kuwa ngumu.
Kwa mwenzetu unasema hali ngumu. Hii sio ngumu, hii ni exam, yani mtihani wa maisha bila majibu lakini.
Yaani wewe kwamba kuishi naye huyu inahitaji moyo sana. Kila kitu yeye ni utani. Yaani wewe unaona utani wakati mwenzio anakuambia serious.
Hebu jamani, punguzeni makasiriko basi, hata kama maisha magumu, lakini msiwe hivyo sasa. Mi nacheka ili nisilie, lakini ukweli ni huu. Kuna watu yani wao ni kupandisha bei tu, yani kupandisha bei ndo kisingizio cha vita. Haya,
Lakini mwenzetu una ushahidi?
ushahidi gani bwana na wewe? Hapana, sina, lakini akili yangu inanipa taarifa live.
Mwalimu mwenzangu, basi wachunguza vizuri kwanza. Acha kuwa na kiherehere, maana ushaanza kusema bei zinapandishwa kwa sababu ya vita, sijui nini nini. Fanya uchunguzi.
Hilo niachie mimi, nitafanya uchunguzi kwa ukaribu tu, na nitaanza na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Kimaro. Yule anabadilika kuliko hata silabasi ya elimu.
My lord.
Afande, kuna ripoti inaonyesha kuna madawa yanaingia kwa siri.
Inspector, lakini mi naona kabisa hakuna ushahidi wa moja kwa moja.
Hiyo ndio inafanya iwe hatari zaidi. Hawa watu yani wanacheza kwa makini sana.
Wewe inspector, unafikiri tuanze na nani?
Hapa cha kufanya mimi nachofikiria afande, ni kuanza na wale wanaoonekana wa kawaida zaidi. Hiyo ndio itatusaidia zaidi.
Unamaanisha kina nani?
Ninaowamaanisha afande hapa ni wachuuzi, walimu, marafiki, yani watu wanaojifanya ni marafiki zetu wako karibu sana na sisi. Wahalifu wa siku hizi hawavai kabisa sura za uhalifu, wanavaa vitu vya maana. Yani ukikutana nao huwezi kuwadhania hata kidogo, afande Andunje. Yaani kesho ni siku ya kuwa serious sana. Kuna mzigo mkubwa unaingia pale dukani, nisipokuwa makini naweza kujikaanga mwenyewe. Maana hawa kina mzee Komba hawa, Yaani yule Komba mwalimu yule, yani ni mwalimu lakini ana kiherehere na umbea umbea. Anaweza taka nichomesha mahindi yule. Naweza nikajikaanga mwenyewe. Ngoja niwe makini zaidi. Lakini kesho huo mzigo lazima niupokee kwa muda fulani hivi. Sasa sijui nitawakwepaje wale wanapenda kuja mida ya kushtukiza. Yaani kama ule Komba. Ngoja kesho nione.